Asante. Swali, umeolewa?
Ndiyo.
Una watoto wangapi?
Watatu.
Mungu akubariki sana. Kamata champagne. Maanake huwezi kufungua champagne kama hujaolewa wala hujaoa. Hiyo ndio sheria ya champagne, hasa siku ya leo. Alafu huwezi kufungua champagne kama huna zaidi ya watoto watatu. Champagne.
Dice saludo para Iván Isaías, Nancy, Marisa.
Naomba glasi ya champagne, kama na glasi pale kisha champagne. Ngoja kwanza. Nenda hivi. Na wale wagonjwa, subiri studio, subiri. Wale wagonjwa wa kisukari, ukinywa champagne ya biharusi mteule kinapona. Yaani we kesho mzima wavyo huna haja kwenda hospitali wala Loliondo tena. Shimbuke. Oho. Wale shimbuka tena kihwa. Naomba kidogo tupate baraka. Baraka. Ya. Se. Hapo ndo mahali pake hapo. Hapo inatosha. Na mimi nikipata mvi kama za bibi pale, sivai hata kofia. Wow. Asante. Kamata. Nimezidiwa kete. Wanawake wanaweza. Hiyo ilikuwa bunduki fataki. Sasa ngoja nilete baruti. Studio, twende. Studio. Mama aliweka baruti, mimi nikaweka fataki. Asante. Naomba tusimame wote, kila mmoja na kinywaji. Huna kinywaji, kunja ngumi. Hesabu 1, 2, 3. Cheers ya kwanza, cheers. Cheers ya pili, cheers. Cheers ya tatu, cheers. Twende pale. Twende tukatoki pale.
Asante sana, makofi na vigelegele vya nguvu. Nikombe bi harusi mtarajiwa, geukie mpambe wako. Pambe mgeukie bi harusi mtarajiwa. Kamata bega lake. Mwambie mwenzangu ndio umepata hivyo bwana. Na mie pia ili angalau muda si mrefu niende, lakini naamini huku kuna jamaa amevaa tai huku balaa. Haya, mwambie na kunywesha champagne. Kinywaji cha ushindi kiamini leo utashinda siku si nyingi. Kamata kinywaji hiki na mimi niombee. Nipe nikupe, nyweshe nikunyweshe. Twende. Makofi kwao kwa. Ya. Makofi, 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 makofi tafadhali. Asante. Niwaombe bi harusi mtarajiwa, geuka nyuma, weka glasi hapo juu ya meza iliyoko nyuma yako. Hali kadhalika mpambe, naomba uweke na glasi yako hapo ulipo. Naomba tusogee mbele kidogo pale. Wageni walikwa, wazazi wa pande zote mbili, niseme nisiseme, nimepata simu, binti yangu anaondoka, nitalalaje? Shenga alisema alishamaliza, lakini kule Upareni jamaa anasema anasikia baridi mbaya. Shenga, naomba blanketi na vitenge vya shangazi tafadhali. Hiyo ndio simu ambayo nimeipata mimi. Shenga, naomba blanketi vya shangazi na blanketi pamoja na vitenge vya shangazi tafadhali. Naomba viti. Anayekabidhi wake naomba kiti hapa. Anayekabidhi blanketi naomba aje. Kama bake mshenga ishasema hayapo. Shangazi naye alikula rushwa. Alitaka kutuchakachua hapa sisi. Jamaa kanipigia simu kaniambia baridi. Na hakitoki kitu kama sijapata blanketi. Wanaostahili kupata blanketi naomba sogee. Na bibi. Blanketi la kwanza na baba na bibi, blanketi la pili na baba na mama. Bibi na baba wanakwenda kupata blanketi. Baada ya hapo mama na baba wanakwenda kupata blanketi. Semi namshukuru sana mzee, anaijua hata protocol. Mwanamke anakaa kushoto kwa mwanaume, mwanamke anakaa kushoto. Huu mkono ni mkono laini, mkono wa kubembeleza, mkono usio na hasira. Wewe kaa huku uone. Kikosea tu kelele. Ala. Kikosea tu twende, lakini mkono hapana. Tulia, nakupenda. I love you. Come on. Waruguru, leta ile blanketi tafadhali. Come on, namna hiyo, leta blanketi. Blanketi moja moja. Moja moja. Oi. Jamani, huko hamwamki. Hamwamki Waruguru. Ah.
Wanatamani tuachane.
Asante, hatuachani ng'o. Hehe. Ngoja kwanza, ngoja. Huko wako mwenyewe. Sasa funua hii. Asante sana. Asante sana studio. Studio, asante sana. Labda babu unakumbuka nini leo? Leo unakumbuka nini babu?
Leo hapa ndipo najisikia raha sana.
Niambie unachoikumbuka baada ya ile blanketi.
Nitakukumbuka huyu bwana, kwanza bahati yake hajajitokeza hapa, tungepambana hapa.
Ndio maana alisema baridi. Labda bibi, hebu tuambie unakumbuka nini historia yako hasa kupata blanketi la mjukuu. Ah, gayadu koko. Yaani baba na mama. Baba na mama. Tumeondoa kiti kimoja, asante. Mpango ndio huo. Haya, Waruguru teteni blanketi lingine hilo. Twende studio. Studio changamka kidogo tafadhali, chap chap kidogo.
Asante sana mama, asante sana studio. Inawezekana ukilala na hivi blanketi peke yako unaweza usiamke. Hebu tueleze unajisikiaje sasa?
Najisikia raha sana kwa sababu mtoto wangu atakuwa ameondoka, nitapata joto saa hizi.
Mama anasema mtoto anaondoka lakini joto linabaki. Hii kali kweli kweli. Makofi ya nguvu na vigelegele tafadhali. Nyanyueni mama tafadhali. Nyanyueni mama tafadhali, tap tap kidogo. Sasa mashangazi mpo? Mashangazi mpo? Naona hawapo bwana, baki na nguo zenu. Mpo? Sio wapo, sema tupo. Mashangazi mpo? Haya, naomba mashangazi hapa wawili. Naomba kiti kingine. Leta kiti kingine. Sasa tukisema tuwape wote vitenge. Tuna kimoja tu hapa. Shika, shika, shika. Shangazi mwingine. Unajua nyie mnajuana. Huyu kapata bahati ya mtende. Yaani huyu kapata bahati ya mtende. Kama ni shangazi nafikiri wa mwisho mwisho. Alafu wa mwisho mwisho ana kelele akikosa. Hehe. Apalaliki. Mnaweza kugawana vipande vipande huko ndani. Naam Waluguru. Niambie mshenga. Unayo haki ya kusema hata kama iko 20. Yeah. Waluguru tueteni pia tatu hapa. Pia tatu tu. Wow. Asante sana studio. Hela vocha. Manake wewe ushasema hakuna. Na sasa mwenzangu umepata kitenge. Mimi nimeambulia kibarakashia. Naam, kwa heshima tazama unajisikiaje kwa sasa hivi?
Najisikia furaha sana.
Na ungekosa je?
Pia ningejisikia furaha.
Au wapi? Huyo angekosa angewasumbua. Hebu niambie unajisikiaje sasa?
Nimejisikia vizuri.
Nadhani utakuwa unamuombea shangazi yako baraka tele.
Namwombea aishi maisha mema.
Haya, muombeeni asije akaachwa mkadewa vitenge. Na we mama,
Najisikia vizuri.
raha tele.
Starehe.
Na mtu akivaa miwani heshima inaongezeka. Naam, naomba tuwatoe studio tafadhali. Yeah. Anasema mimi ndiye ninayekwenda kuolewa na mimi ndiye niliyesababisha familia yangu ikaja hapa. Nitaitambulisha mwenyewe, nitakayemsahau asije akanilaumu kwa sababu ya furaha niliyokuwa nayo. Peni makofi mengine. Wow, yako mwenyewe.
Asalamu alaikum. Napenda kuwatambulisha mama zangu wote wasimame, wakubwa na wadogo. Asanteni. Nawatambulisha babu na bibi, naomba msimame. Natambulisha wajomba zangu, naomba msimame. Natambulisha kaka zangu wote, naomba msimame. Ila kuna kakaangu mpendwa, ningeomba nimpe mkono, Hamadi.
Natambulisha wadogo zangu wote. Naomba msimame. Ndugu na jamaa, karibuni.
Peni makofi ya nguvu. Naomba mrudishe pale. Naam, kwa heshima na taadhima niombe upande wa zetu tuweze kupata utambulisho. Tumeongoza. Asante sana mzee, karibu sana.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Napenda kutambulisha familia ya Bwana Jongo. Kwanza kabisa napenda kumtambulisha kaka wa bwana harusi mtarajiwa. Naomba usimame wapungie mkono. Pili, naomba nimtambulishe kwenu dada wa bwana harusi mtarajiwa. Naomba nimtambulishe mama shangazi wa bwana harusi mtarajiwa. Na huyu labda kwa taarifa ndiye aliyeilea familia hii niliyoanza kuitambulisha. Ningeomba pia kutambulisha marafiki na wafanyakazi wenzake bwana harusi mtarajiwa, walimu wenzake, naomba popote walipo wasimame kwa umoja wao. Naomba kuna mzee mmoja ametulia sana na mdada, manake ningeomba wao wasimame. Mwisho, mimi mwenyewe naitwa Mapunda, ni mlezi wa bwana harusi mtarajiwa. Asanteni.
Asante sana Mshenga, asante sana. Karibu tena. Kwa heshima na taadhima, baada ya kupata utambulisho mfupi, sasa niseme wageni waalikwa, ndugu jamaa na marafiki, nasi tutambuane. Geukie jirani yako, mwambie unaitwa nani, unatokea wapi, mimi naitwa fulani. Tugeukie, umependeza sana, uko vizuri, uko bomba. Tahadhari mke wa mtu. Sio kama mwambie umependeza afu mwenyewe akachukia. Peaneni mikono, peaneni mikono, nasi tutambuane pia. Namna hiyo, yes, come on, nasi tutambuane ili wote tuwe pamoja. Naam, asante sana. Naweza kusema upendeza vizuri, mume wake akarusha ngumi huko ndani. Wewe, nimpendezeshe mimi useme kapendeza wewe? Come on. Naam, kinachofuata sasa keki ya ndafu.
Boyoga, boyoga. Ei kushi nei babuji. Anei nei dadaji. Hey Juma. Hey Juma, Juma, Juma. Anei nei babaji. Hey Times FM Juma. Oh. Hey, nei, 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 nei. Ah, bidi, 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 bidi.
Wapeni makofi ya nguvu waleta keki ya ndafu hawa.
Ah, alama, alama, alama.
Wewe.
Bolo. Boleh jauh pensi jazi indarao, indarao. Namaste babuji. Jumaine Ulaya. Ah. Juma, Juma.
Sana. Shefu, hebu wasalimie watu. Shushia bi harusi pale chini. Tafadhali studio, teremshia mtoto. Asante sana bi harusi mteule, naomba kamata kisu. Naomba nyoshe juu, alafu kisu kwa moja kwenye hiyo keki. Kata moja kwa moja kwenye hiyo keki. Makofi, makofi, makofi tafadhali, asante. Kabidhi shefu hicho kisu. Shefu, tukatie pande vya haraka haraka. Naomba sahani nyingine chap chap kidogo. Katie vipande vya haraka haraka. Naomba tusimame. Yeah. Kwa heshima taadhima wazazi wako. Asante sana studio. Asante sana. Unajua wazazi wako ni nani wa kwanza kula, nani na nani na nani nani, unajua. Sikiliza maneno haya kabla hujaanza kula. Waambie nawapenda sana wote. Nawapa keki hii ya heshima, hasa keki hii ya ndafu. Nikiamini kila anayekula keki hii ni kama namlisha amini. Anayeniombea mabaya hii keki itamrudia. Naomba twende kwa mama. Tunaanza moja moja baada ya mwingine. Wow. Twende makofi na vigelegele, mama anakula mimi. Kamata nyingine. Wow, jamani keki tamu.